Wengi wanaendesha biashara zao nje ya mfumo rasmi, na umiliki wa hizo biashara wanazoziendesha na rasilimali ardhi wanazozimiliki ni mtaji tosha ambao kama ungekuwa kwenye mfumo rasmi kwa kweli wangekuwa ni mabilionea wengi sana. Lakini kwa sababu zipo kwenye mfumo ambao haukidhi matakwa ya kisheria, kwa hiyo hawawezi hata kuutumia kama nyenzo ya kuendeleza shughuli zao, hawawezi kutumia kama dhamana pale wanapohitaji kukuza mitaji yao. Kwa hiyo ni mtaji mfu, kwa wachumi wanaelewa zaidi, wanaita dead capital. Sasa tunatibuje ili hawa tuwe na mabilionea wengi? Kwa hiyo MKURABITA baada ya kupata hayo majibu kutoka kwenye hiyo tathmini, iliingia sasa kwamba tunatibuje. Kwa hiyo ikaingia katika awamu yake ya pili ya kuandaa mapendekezo ya namna ya kuboresha au namna ya kuaddress yale mapungufu ambayo yalikuwa yamebainika katika hiyo awamu ya tathmini. Lakini katika awamu ya pili ambayo utekelezaji wake ulianza 2006 Januari, kuna mapendekezo ambayo yaliandaliwa kulingana na yale mapungufu yalionekana kwamba mfumo uliopo sasa hivi wa kisheria kwa mtu kurasimisha ardhi au kuimiliki katika mfumo rasmi ni mgumu, una gharama nyingi, sawa ilivyo pia kwa upande wa biashara. Lakini pia kuna urasimu mwingi, sheria ziko nyingi na utekelezaji wake ni gharama. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida anaona ni usumbufu, kwa hiyo anaona bora abaki huku huku kwenye mfumo ambao haumsaidii, hauna tija sana, lakini angalau anautumia na amewafiki. Kwa hiyo kwa kuyabaini hayo, MKURABITA iliandaa mapendekezo ya namna gani mfumo mzima wa kisheria na kitaasisi unaweza ukaboreshwa, ambayo yalikuwa katika makundi makuu matano. Moja ni namna gani sasa huu utaratibu tumesema ni mgumu unaweza kurahisishwa ili wananchi waweze kurasimisha rasilimali zao kuingia kwenye mfumo rasmi. Vivyo hivyo kwa upande wa biashara, namna gani ya kurahisisha mifumo inayosimamia urasimishaji wa biashara. Lakini haikuwa hivyo tu, kwamba pia kuangalia namna gani mifumo itaboreshwa ya kumwezesha mtu kuingia kwenye mfumo rasmi na pale anapotaka kutoka basi atoke kwa utaratibu unaotakiwa. Lakini vile vile kama ambavyo tumesema kwamba ni mpango ambao unahusu wanyonge, basi namna gani zile mali au rasilimali ardhi na zile biashara zitakazokuwa zimerasimishwa ziweze kuwawezesha hawa wananchi kuzitumia kama nyenzo ya kuendeleza mitaji walionayo au kupata mitaji na kukuza mitaji hiyo, kwamba zitumike kiuchumi zaidi. Yaani jinsi ya kuunganisha rasilimali zao hizi ardhi na biashara kuziunganisha na huduma za mitaji. Mtu anataka kwenda kukopa, basi iwe rahisi kukopa. Mtu anataka kwenda kuwekeza kwenye uwekezaji mwingine, basi iwe rahisi, kwa sababu tayari ni vitu ambavyo vitakuwa sasa vina utambulisho unaotambulisha kisheria. Kwa hiyo ikaandaliwa mapendekezo ya namna gani sasa sheria na mifumo ya kitaasisi itawezesha hii kitu kufanyika kwa urahisi, kwa gharama nafuu, lakini vile vile na kwa upana zaidi, kwamba iwe ni mifumo na sheria ambazo ni rafiki, si tu kwa maandishi bali hata kwa utekelezaji wake. Baada ya kuandaliwa hayo mapendekezo, huwezi ukasema sasa nimeandaa na yaacha mezani. Kwa hiyo iliingia katika awamu ya tatu ya utekelezaji wa MKURABITA, ambayo ni utekelezaji sasa wa mapendekezo ya maboresho ya kisheria na kitaasisi ambayo alikuwa ameandaliwa katika hiyo awamu ya pili. Ni awamu ambayo ilianza utekelezaji wake ulianza Julai 2008 na mpaka sasa bado tunaendelea, kwa sababu kubadilisha sheria, kanuni, taratibu sio kitu cha siku moja. Kwa hiyo tunaendelea, lakini utekelezaji wa haya mapendekezo ambayo nimesema yako katika mafungu matano unaenda sambamba na awamu ya 4 ya MKURABITA, ambayo ndio hasa MKURABITA yenyewe ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kupitia urasimishaji wa rasilimali ardhi na biashara, yani kuwaunganisha na huduma za mitaji kwa kutumia rasilimali na biashara zilizorasimishwa.
Waweze na wenyewe kuzitumia kama dhamana, kama nyenzo ya kuweza kuboresha shughuli zao na maisha yao pia kiuchumi. Na hapa itagusa hiyo awamu kwa kuwajengea uwezo wananchi wale watakaoweza kupimiwa maeneo yao na kupata hati miliki, kuona namna gani wanaweza kuunganishwa na huduma za mitaji na fursa zingine za kiuchumi. Hiyo awamu ya nne inahusu ukuzaji wa mitaji na utawala bora. Tunapozungumzia ule utawala bora ni pamoja na mtu kwamba sasa ninamiliki ardhi ambayo ina utambulisho. Sasa namiliki biashara au naendesha biashara ambayo ina utambulisho wake, kwamba inatambulika kabisa na yenyewe inasimama kama mtu kwamba mimi ni biashara mwenye jina hili na uhuru wangu pia binafsi wa kusimamiwa na kujiendeshea shughuli zangu. Sambamba na ardhi pia, kwa kumilikisha watu ardhi kwa taratibu zinazotambulika kisheria na mtu akawa na hati, tunajua kwamba tunakuwa tumetatua mambo mengi ambayo yanaweza kaleta sintofahamu katika masuala mazima ya utawala bora. Inaondoa migogoro, lakini mtu anakuwa anajiamini kwamba nina hiki changu ninachokimiliki. Hata pale ambapo pengine mmoja wapo anaweza akawa ameondoka, inakuwa inarahisisha sana kuondoa ile migogoro ya hiki changu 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 na mimi nina haki ya kumiliki na kurithi. Kwa hiyo hapo pia tunakuwa tumechangia katika kuboresha utawala bora. Lakini vile vile kwa kuwa na miliki inayotambulika haitakusumbua watu wanapoenda kugonga hodi kwenye milango ya taasisi zenye kutoa huduma za mitaji na mikopo au na fedha, kwamba uanze kutafuta kwamba wizara za kisekta, kwa sababu muundo kidogo ni tofauti. Lengo ilikuwa ni kufanya mchakato mzima wa urasimishaji uwe endelevu, kwamba tunakwenda katika halmashauri husika, tunaomba waunde timu. Wakishaunda timu, tunaomba pia wapendekeze vijiji japo viwili ambavyo vinatumika kama vijiji darasa kwa ajili ya kupata uzoefu wa nadharia, lakini pia na vitendo, kwamba tutatoa elimu ya nadharia, lakini tutakwenda kuona uhalisia uwandani linafanyikaje hili zoezi, ili sasa tunapoondoka sasa kama timu ya MKURABITA na wadau wengine wa kitaifa, halmashauri inakuwa imeandaa mpango. Maana tunajua mnaweza mkawa na vijiji zaidi ya hivi viwili mnavyokuwa mmeviteua ambavyo pia havijafanya shughuli za urasimishaji. Kwa hiyo tunaacha mnaandaa mpango unaoonyesha kwamba mtaendelea na hili zoezi mpaka vijiji vyote vitakapokuwa vimekamilika na mikakati ya namna gani mnaweza kulifanya zoezi hili. Kwa hiyo haya yote yanawezeshwa na MKURABITA, kwa lengo likiwa ni kwamba tunajenga uwezo, lakini tunataka mchakato mzima wa urasimishaji uwe endelevu na watu wote wanufaike. Na katika kufanya hivi, MKURABITA kwa kutumia huu mfumo kama nilivyosema, tunatoa mafunzo, lakini pia tumekuwa tukiwezesha upatikanaji wa vifaa muhimu vinavyotumika katika zoezi zima la urasimishaji, kuanzia mafunzo, upimaji, uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi na uandaaji wa hati, pamoja na shajara nyingine mbalimbali ambazo zinakuwa zinahitajika. Kwa maana hiyo ilikuwa tumewezesha upatikanaji kama vifaa kama kompyuta, GPS, printer, scanner na hizo stationery mbalimbali, ikiwemo zile fomu muhimu na mafaili muhimu katika kuandaa hati miliki za kimila. Na katika urasimishaji ardhi vijijini, MKURABITA mpaka sasa tumeweza kutekeleza shughuli zifuatazo. Moja ni kujenga uwezo kwa ajili ya urasimishaji endelevu wa ardhi vijijini, ambao mpaka sasa tumefikia halmashauri 60 za Tanzania bara na wilaya 4 kwa upande wa Zanzibar, lakini tuna jumla ya mashamba yapatayo 150,000 ambayo yamepimwa. Tuna hati karibu 71 ambazo zimeandaliwa na kutolewa kwa wananchi. La kwa Zanzibar wao wanapata hati za matumizi ya ardhi zipatazo 959 ambazo ziliandaliwa na 152 wenyewe wameweza kuzichukua. Lakini kwa sababu sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 ina Taka halmashauri ya kijiji inayohusika au inayokuwa inaendesha zoezi la urasimishaji liwe na ofisi za kudumu au jengo la kudumu ambalo katika jengo hilo kunakuwa na ofisi ya masijara ya ardhi. Bila hilo ni hitaji au ni takwa la kisheria. Sasa kwa kugundua na kuona kwamba katika vijiji vyetu vilivyo vingi, vingi havina majengo ya kudumu yanayotumika kama ofisi ya kijiji, na kwamba unaweza kuweka ofisi au katenga masijara kwa ajili ya ardhi au hati kutunza. Kwa hiyo kwa kuliona hilo, MKURABITA imeona ni sehemu ya kujengea uwezo halmashauri na vijiji husika. Kwa hiyo pia tunachangia ujenzi wa ofisi ya masijara ya ardhi pale ambapo hakuna kabisa jengo au halifai kabisa. Lakini pale ambapo jengo lipo, basi tunafanya ukarabati kuliboresha ili liweze kutoa sehemu ambayo inaweza kutumika kama masijara ya ardhi ya kijiji. Tuko ofisi za masijara za ardhi katika vijiji 38 ambao umekamilika, na pia kuna baadhi ya wilaya ambazo zilikuwa hazina ofisi za masijara ya ardhi kama vile Bagamoyo na Nachingwea, ambako pia tuliwawezesha kujenga na kupatikana kwa ofisi za masijara hizo. Vile vile tuna masijara kama 9 ambazo ujenzi wake unaendelea katika halmashauri 7 za Mwanga, Kibiti, Mvomero, Sumbawanga, Kalambo, Makete na Itigi hapa kwa jirani zetu. Lakini vile vile MKURABITA imewezesha kukamilika kama nilivyosema ujenzi wa ofisi za masijara za wilaya ya Bagamoyo na Nachingwea. Kama
Paul Manyanda ni mkuu wa idara ya watumishi na utawala, lakini ni kaimu mkurugenzi kwa siku ya leo. Kwa niaba ya uongozi wa halmashauri ya wilaya Bahi, kwanza kabisa napenda kuipongeza Ofisi ya Rais MKURABITA kwa kazi nzuri ambayo imeifanya tangu kuanzishwa kwa mpango huu. Lakini pia napenda kuwashukuru Ofisi ya Rais MKURABITA kwa kuweza kuingiza halmashauri ya wilaya Bahi katika mpango huu ambao sisi kama halmashauri tutaweza kunufaika katika vijiji viwili, kijiji cha Misisi na kijiji cha Makanda, kwa kujengewa ofisi ya masijala ya ardhi, lakini pia kwa kuweza kurasimishiwa viwanja takribani 2100. Aidha, sisi kama management ya halmashauri ya Bahi tunaahidi kutoa ushirikiano wa kutosha katika zoezi hili na tunahakikishia kwamba tutaendeleza mpango huu katika mipango ya own source kwa hapo baadaye. Aidha, nawashukuru kwa kuweza kufika hapa kutupatia elimu na nawaahidi kuwapa ushirikiano. Asanteni sana.